Hapa tumewapatia wanafunzi fursa ya kuweza kujifunza jinsi ya kazi zinazoweza kupatikana, jinsi ya kujua nafasi za kazi ziko wapi na kujua mapungufu yaliyopo kati ya graduates wetu na maana wahitimu wetu katika kutafuta kazi, na wanaweza kuboresha namna gani hayo mapungufu, kwa sababu hiyo ni ujuzi wa nyongeza ukiachana na ujuzi wa kawaida wa darasani. Hapo wanapojifunza ni zile mbinu za kuweza kupata kazi, mbinu za kuweza kuitunza kazi ukiipata, na utafanyaje kupata kazi iliyo bora au kupata shughuli iliyo bora ya kujiajiri au hata kuajiriwa. Kama ulivyoona hapo, tuna makampuni makubwa kama Bakhresa ambayo ina mwakilishi wake na amekuja hapa. Hii ni njia mojawapo ya kuwatoa wanafunzi wetu waweze kuelewa nafasi ziko wapi. Iwapo umesikiza vizuri mwakilishi wa Bakhresa alisisitiza sana umuhimu wa mtu kuajirika na kujituma na yeye mwenyewe kuwa ni kama bidhaa inayouzika. Kwa hiyo tunapo expose hapa, sio tu kwamba wajue kuna kuajiriwa, lakini wajue vile vile ni nafasi ya kuweza hata kuajiri, kama ambavyo kampuni binafsi za Bakhresa au zingine zimeweza kutoa watu ambao wametengeneza ajira kwa watu wengine. Kwa hiyo mwanafunzi wetu vile vile anaelewa kwamba anaweza yeye kuwa ni chanzo cha ajira kwa watu wengine katika nchi yetu.
Asante. Kitengo cha huduma za ajira TAESA chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, kazi yake ni kutoa huduma za ajira kwa kuwaunganisha watafuta kazi na waajiri ndani na nje ya nchi, pamoja na kuwaunganisha makundi haya yote mawili na fursa za mafunzo ya uzoefu wa kazi ndani na nje ya nchi. Lakini pia kitengo cha huduma za ajira kinawafanyia usajili vijana ambao wanaingia kwenye soko la ajira kwa lengo la kushindania fursa za internship pamoja na fursa za kazi zilizopo ndani na nje ya nchi. Vijana hawa wanaposajiliwa, hatua inayofuata ni kufanyiwa mafunzo maalum yanayowawezesha kushindania fursa hizi. Mafunzo haya yanajengea uwezo katika maeneo mbalimbali ya uandishi wa wasifu binafsi kwa maana ya CV, uandishi wa barua za maombi ya kazi na jinsi gani ya kujibu maswali mbalimbali ya usaili.
Ndosi ni mratibu wa uhaulishaji wa teknolojia na ushauri wa kitaalamu hapa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, ambapo pia ni mhadhiri. Na kwa siku ya leo tumepata nafasi nzuri kabisa kwenye career event hii ambayo tuliiandaa tukiwa tuna kusudio la kushirikiana na viwanda ambavyo tunafanya navyo kazi, yani kampuni binafsi ambazo zinafanya kazi kwa ukaribu na chuo chetu, lakini pia tukishirikiana na shirika ambalo linahusiana na huduma za ajira kutoka ofisi ya Waziri Mkuu TAESA. Kwa pamoja lengo letu kubwa lilikuwa kuhakikisha ni namna gani wanafunzi wetu wanaweza kupata upeo kidogo wa yale ambayo yanatarajiwa kwenye soko la ajira, kwamba imelalamikiwa kwa muda mrefu sana kwamba ajira kwa vijana zimekuwa ni changamoto, walioajiriwa ni wachache, waliojiajiri ni wachache vile vile. Kwa hivyo leo tulikuwa na nafasi ya vijana wetu kuanzia mwaka wa kwanza hata mwaka wa tano kujifunza na kujua hasa nini kinatakiwa kule wanakokwenda kwenye soko la ajira, kuanzia wakiwa wanafunzi sasa hivi wafanye nini ili kuyaweka malengo yao vizuri kwa ajili ya kujenga karia yao hapo baadaye. Kwa hivyo tunashukuru kwamba tulipata uwezeshaji mzuri sana wa mradi wa HEET ambapo imeweza kudhamini tuseme jambo lote hili, na tunashukuru pia tulikuwa na mgeni wetu rasmi ambaye alikuwa ni makamu mkuu wa chuo utawala na fedha. Kwa hiyo imekuwa ni tukio zuri lenye kujenga, lenye kufundisha, na wingi wa wanafunzi ambao tumewaona hapa imetosha kutuambia kwamba hii Career Fair event ni jambo jema na lapaswa kuendelea hata kwa miaka inayofuata.
Kwa jina naitwa Upendo Mwamlima, nasoma campus ya Edward Moringe campus, main campus, niko horticulture mwaka wa tatu. Kwanza kabisa ninashukuru na nina furaha sana kuhudhuria kwenye hii career day kwa sababu imetufundisha mambo mengi sana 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 sana, kiasi kwamba nilikuwa niko mwaka wa tatu, lakini vitu nilivyojifunza yani vimenifanya nijue nitafanya nini baada ya kuondoka hapa kuhusu career yangu na nje ya career yangu. Na pia nipende kukishukuru chuo kwa kutuandalia hii career day na kwa ajili ya kutukutanisha na watu mbalimbali. Tumekutana na watu wenye experience tofauti tofauti kazini, Na kwenye vitu mbalimbali. Kwa hiyo mimi nipende kuwashukuru chuo kama chuo na uongozi wake, pia ni endelee kuwatia moyo na kuwaomba wazidi kuendeleza hii ishu ya Career Day mwaka hadi mwaka.
Jina naitwa Loveness Eustad, ni mmojawapo wa washiriki katika semina ambayo imetolewa siku ya leo. Ningependa kuwahimiza vijana zinapotokea fursa kama hizi ambazo tunaelimishwa kuhusu ajira, wapende kujitokeza ili waweze kupata elimu mbalimbali kuhusiana na ajira. Mimi kama mimi, kwa kuhudhuria semina kama hii nimeweza kujifunza mambo mbalimbali, ambapo ni kwa jinsi gani naweza kupata ajira na vigezo ambavyo vinahitajika ili mtu aweze kupata ajira, hasa kwa sisi vijana ambao bado tupo kwenye soko la ajira.